Amani.
Bila samani.
Jana bwana nimeelekezwa kwamba hapa kuna chumba, kwa hiyo nikaona ngoja nije kuulizia.
Chumba kipo kakaangu. Tena cha kwanza hiko unachokiona hicho unachokiegemea hapo.
Naona kina mtu.
Hakina mtu. Lakini sasa masharti ya nyumba hii kakaangu hautoyaweza.
Ha.
Yaani mara kumi kapange polini hakuna watu. Kuliko hata mwenye nyumba ya humu ndani.
Sasa kapange wapi porini?
Eh, bora kapange polini kuliko nyumba hii na masharti kibao kama wewe msela hauyawezi.
Kwamba kama hauna mke huwezi kuishi humu au inakuwaje?
Mke? Kwani mimi sio mwanamke? Si mwanamke mimi. Lakini kakaangu, yani mwenye nyumba hii anachotaka yeye usiingie chooni. Ukiingia chooni, choo kikubwa 500, choo kidogo 300.
Yaani kwamba tunalipia hela tena?
Eh, unalipia. Unaweza masharti hayo. Alafu chumba umepanga na hela umetoa, kodi udaiwi.
Da. Mimi naona kama panifai hapa, cha msingi ya tu niende kuzurura.
Wewe subiri labda uje ujaribu.
Ah, yaani kisha niambia kama sawa kulipia choo tena si 500 200 hizo tena, kati hizo najua ni za maji.
Wewe ananifanya mimi sio mtoto wa kike.
Si unajua? Kwa hiyo labda kama wewe sawa, kwa sababu umesharidhika. Kwa hiyo mimi napenda.
Haya. Haya, karibu.
Poa basi.
Hapo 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 A to Z, Z Z mpaka Z. Unanipotezea pesa, unanipotezea
Oh, no, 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 no.
maisha yangu kweli.
Sawa, anapotezea pesa.
Nakuja kukuuliza unanipotezea pesa. Si nimesikia kuna binadamu naongea anataka chumba na chumba hiki hapa. Kwa nini?
Sasa wewe unasema kuna binadamu anataka chumba. Kwa masharti hayo nani anaweza kukaa nyumba yako hii?
Hasa dati unakoenda unanikosea, ili ujue Kapipi Michuzi episodi nataka nini au unataka kuishi maisha gani. Unayakanyaga AKK, unanipotezea pesa. Yaani maisha yangu mimi, unakuja unamwelezea mtu ambaye anataka chumba na chumba chenyewe ni hiki hapa. Unaanza kumwambia sifa za nyumba hii. Hizo ni sifa au ni sheria?
Kwa nini unaona unafanya hapa mazuri au?
Nauliza muda utake kujua kabisa wewe ni mpangaji au ni mwenye nyumba, wewe ni dalali.
Ni mpangaji.
Unaingilia vipi majukumu ya dalali na mwenye nyumba?
Kwa hiyo unaona vitu unavyofanya ni vizuri.
Sio vitu vinavyofanya ni vizuri. Mimi ni hizo ni sheria, na wewe hauruhusiwi kutoa sheria za mwenye nyumba. Mimi mwenye nyumba ndo natakiwa nitoe sheria A to Z. Chooni unaingiaje, unatokaje, unaogaje, unaishi vipi?
Mimi nimemwokoa mvulana watu. Asije akaingia kwenye moto humu.
Umemwokoa?
Hii nyumba sio nyumba, hii ni kaburi. Nyumba gani unakosa choo?
Basi panga na hii.
Sina hela kupanga hii nyumba hii.
Sasa sikiliza. Naona unalipanda kichwani. Kwanza kwenda kuingia chooni hulipi, unalipa nusu, unalipa mkopo. Nachokuomba sasa sikiza. Naomba uchukue kitu chako uondoke. Nyumba ya kwangu. Hapa kufai. Nenda kwenda.
Samani, mimi siwezi kuondoka. Kwa sababu hii nyumba yako nimelipa miezi mingapi? Hadi uniambie niondoke, naondoke kivipi?
Mwenye nyumba kishakwambia notification zimeishia hapa hapa, inabidi uzifuatilie na uzikiri. Naomba uchukue kitu chako uondoke.
Basi nipe ilobaki.
Wewe wewe unikumbe kumbe kwa nyingine unijui. Unijui. Yaani wewe unijui. Chukua kitu chako uondoke. Chukua. Wewe, nakutania mama.
Unitania mimi binamu yako?
Nilikuwa nakutania bwana. Mama sina kutania.
No, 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 no.
Sasa unanitania vipi?
Kwani wewe utaniwi?
Ha? Kuna matani hapo. Wewe mwenye nyumba ushasema niondoke. Leta basi niondoke.
Sasa nataka tuishi kama wanajeshi wote. Wewe mwanajeshi, mimi mwanajeshi. Utani unastahili kuishi nao. Ingia ndani mama. Umepanga chumba bwana, ye. Mtafukuzaje mpangaji? Mpangaji mwenyewe dili. Wewe hatoki mtu.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.